Sasa hivi kuna challenge ambayo inaendelea kwa upande wa watoto wa mastaa. Watu wanazungumza kwamba ni mtoto gani wa star ambaye ni mzuri sana, yani ana urembo wa peke yake, si ndio? So leo nimeona sio mbaya nikuletea hii listi ya watoto wa mastaa ambao ni warembo sana hapa Bongo, and of course wanashindana kwa uzuri. Na wewe utakuja kuniandikia hapo kwenye sehemu ya comment ni mtoto wa star gani ambaye unamkubali zaidi na wewe unaona kama ni mrembo sana hapa Bongo. So tunaanza na mtoto ambaye anazungumziwa sana kwenye peji za Instagram, mtoto ambaye anazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni mrembo. Namzungumzia mtoto wa Nandy ambaye anaitwa Kenaya. Of course amekuwa ametambulishwa ni kwa watu na watu wameanza kumuona siku tu za hivi karibuni, ni kama siku 4 tu hapo nyuma watu wameanza kuona muonekano wa huyu mtoto Kenaya. So baada ya kuonekana, comment zimekuwa ni nyingi sana kwamba bwana, huyu mtoto ni mrembo sana, huyu mtoto ni mzuri sana, na watu hawakutegemea kumuona huyu mtoto cause wakati ambavyo picha zilikuwa zinavuja, kuna picha ambazo zilivuja kwamba mtoto wa Nandy na Billnass ni mweusi, si ndio? So mtoto amekuja kuonekana mtoto ni mweupe, and of course mtoto ana uzuri wa aina yake. So baada ya huyu mtoto kuonekana, mastaa wengi sana ambao wana watoto wa kike wamekuja kuzungumza kwamba bwana, huyu mtoto ni mzuri, yani design fulani hivi kama Nandy ameamua kutufunika na huyu mtoto Kenaya. So ni mtoto ambaye anatajwa kuwa na muonekano mzuri sana, ni mtoto ambaye anatajwa kwamba kuwa ni mrembo zaidi ya watoto wote hapa Bongo. I don't know, lakini hizo ni comment za watu wengi sana ambao wanazungumza hivyo kwamba Kenaya ni mrembo kuliko watoto wote hapa Bongo. Unadhani kweli kwamba Kenaya kawafunika wote? Unaweza kuandikia hapo kwenye sehemu ya comment, and of course nataka nikuwekee hii video ambayo alikuwa anasifiwa na anaambiwa kwamba yeye ni mzuri mno.
Hey, hey.
Anashangaa.
Mtoto wako mzuri bana. Fuga mbwa na chui.
Mwambie asante.
So huyo ni mtoto ambaye amezungumziwa sana. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama mtoto wa Jacqueline Wolper, pia ameingia kwenye hii list. Of course ni mtoto ambaye baada ya kuonekana, na yeye alimficha mtoto wake kwa muda mrefu sana, kama watoto wengi sana wa mastaa wanavyofanywa, yani kwa asilimia kubwa sana waga wanafichwa, hawawekwi kwenye mitandao ya kijamii mapema. So pia Wolper alifanya hivyo kwa mtoto wake huyu wa kike, si ndio? Lakini pia alivyoonekana watu wakaja kuzungumza kwamba huyu mtoto bwana ni mtoto mrembo sana. Watu hawakuzani kwamba kuna mtoto ambaye atakuja kumfunika huyu mtoto wa Wolper. Sasa I don't know kama mtoto wa Nandy atakuwa amefunika urembo na uzuri wa huyu mtoto. Wewe pia unaweza kuandikia hapo kwenye sehemu ya comment unalionaje hilo swala. Lakini ni mtoto ambaye baada ya kuonekana, of course ni mtoto ambaye alitajwa kwamba ana muonekano mzuri sana, ni mtoto ambaye ni mrembo kuliko watoto wote hapa Bongo. Na kwa upande wake unaweza kumwangalia akachukua rangi ya mama yake, of course ana muonekano fulani hivi wa kipekee kabisa, na watu wanasema kwamba hapo baadaye atakuja kufunika uzuri wa mama yake. Namzungumzia Jacqueline Wolper. Nafahamu kwamba Wolper ni moja kati ya warembo ambao wamewahi kutokea hapa Bongo. Sasa hivi umri unaenda kidogo, so ameachana na masuala ya urembo na vitu kama hivyo, lakini mtoto ambaye ana urembo. Lakini sifa za huyu mtoto bwana ni mkorofi sana. Hapo alikuwa anataka kumpiga bro wake, yani mpaka mama yake alikuwa anamkataza, kwa nini unataka kumpiga bro, si ndio?
Wewe mbona mchokozi? Wewe
Yaani kashaanza kupiga.
Dada, usimpige mwenzio, sio vizuri.
Wewe kaotea ugomvi nyumbani kupigana naona na
Eti kwa nini unampiga mwenzio? Dada, kwa nini unampiga
Lakini mwenyewe anaona mdogo wake.
wewe pia na mdogo wake anakumpiga hapo pia na aibu wewe.
mwenzio? Aya, simama. Simama.
Aya, yani wewe mpaka sisi tunaamua kwamba usifanye hivyo mtoto. Huyo mtoto.
Kumbe anamdundaga.
Wewe muone.
So hapo alikuwa ana hasira kinoma noma, ni alikuwa anataka kumpiga bro wake, si ndio? Tuangalie pia mpaka nafasi inayofuata. Huyo ni mtoto wa Wolper ambaye tumemwangalia hapo na urembo wake, na hapa pia tunaenda kumtazama Lola, mtoto wa Whozu, pia ameingia kwenye hii listi. Of course huyu ni rafiki wa karibu kabisa na mtoto wa Billnass na Nandy, namzungumzia Kenaya, na kwenye birthday yake pia alikuwa mbele kabisa na alikaa naye, of course walienjoy kwa pamoja. Ni mtoto ambaye ana upendo sana kwa watoto wengine, na siku za hivi karibuni alikuwa na ukaribu Pia na mtoto wa Kusa pamoja na Aunty Ezekiel, si ndio? Namzungumzia Nono, na design fulani hivi kama alikuwa wana upendo wa dhati sana na huyo mtoto. Wazazi wao pia walikuwa wanasema kwamba hawa watoto kama wanapendana hivi, si ndio? Sasa tuje kuzungumzia swala la urembo. Huyo mtoto amechukua kwa asilimia kubwa sana urembo wa mama yake, namzungumzia Tunda. Unafahamu kwamba Tunda ni moja kati ya wasichana washa kutokea hapa Bongo na ni mrembo kinoma noma. So amechukua sura kutoka kwa mama yake, lakini pia mwili amechukua kutoka kwa baba yake, namzungumzia Whozu. Muonekano wake ni amazing kabisa. Kipindi ambacho alikuwa ni mdogo sana, watu walikuwa wanasema kwamba huyu mtoto design fulani hivi kama ni mzungu, kama sio mzungu, yani watu walikuwa hawaelewi huyu mtoto yupo katika upande gani. Lakini tukizungumzia hilo swala la urembo, Lola bwana ni mrembo na ni mzuri kinoma noma, ni matamanio ya watu wengi sana kuwa na mtoto kama Lola, yani mtoto ambaye ana urembo wa aina yake huyu Lola, si ndio? So pia watu wanasema kwamba huyu mtoto labda anaweza kushindana na hawa watoto wawili ambao nimewazungumzia hapo, yani mtoto wa Jacqueline Wolper pamoja na mtoto wa Nandy na Billnass, kutokana na uzuri wake, cause ana urembo wa peke yake sana na ana rangi, yani ana rangi sana huyu mtoto wa Wolper, ni mweupe kinoma noma yani. So pia ameingia kwenye listi siku leo Lola, mtoto ambaye anafahamika sana hapa Bongo. Wewe pia unaweza ukaniandikia kwenye sema comment hapo na uonaje huo muonekano wa Lola. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtizama. Huyu ni mtoto wa Hamisa Mobetto na Majizo ambaye anaitwa Fantos. Kwa upande wake bwana, kwanza ni mtoto ambaye anatajwa kuwa na natural color, yani rangi yake watu wengi sana wanaipenda na wanaikubali. Unafahamu kwamba huyu mtoto ana weusi fulani hivi, ule weusi wa kung'aa, na rangi amechukua kutoka kwa baba yake, si ndio? So anapenda sana masuala ya kacha, masuala ya utamaduni ndo ambayo anaelewa yeye, na watu wasema kwamba huyu mtoto baadaye bwana atakuja kuwa na masuala ya mitindo, yanataingia kwenye masuala ya umisi kama alivyokuwa mama yake hapo kitambo. Mtoto ambaye anatajwa kupendwa na watu wengi sana na muonekano wake, anapenda sana uhasili wake, yani anapenda yani namna ambavyo yupo, si ndio? So lakini pia tunazungumzia swala la fashion, huyu mtoto anavaa kinoma noma, ni mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye pia ameingia kwenye listi siku ya leo na tumemtazama hapo. Ni mtoto mrembo kweli kweli yani, na anatajwa na watu wengi sana na urembo wake. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Maira Mane, mtoto wa Gigy Money ndo ambaye atufungia hii listi, mtoto ambaye amefanana sana na baba yake Mojay na amechukua sura ya baba yake kwa asilimia kubwa sana. Lakini inapokuja swala la urembo, huyu mtoto bwana ana urembo peke yake, yani ana urembo wa aina yake sana, na kwenye swala la mavazi ndo amekuwa anafunika sana. Yani nguo ambazo anazovaa zinakuwa zinampendeza na zinamkaa kinoma noma yani. And of course ni mtoto ambaye amekuwa anapenda sana kuvaa sare na mama yake, namzungumzia Gigy Money, na amekuwa kuna namna ambavyo anamtreat, yani nimekubali na ninapenda sana Gigy Money namna ambavyo anampenda na anamlea mtoto wake Maira Mane, mtoto ambaye anapendwa pia na watu wengi sana hapa Bongo. Of course ndio ambaye tufungia list yetu siku ya leo. Wewe pia unaweza kuandikia kwenye sema comment ni mtoto wa star gani ambaye umempenda sana na umemuelewa na unaona ni mtoto wa star gani ambaye ni mrembo zaidi hapa Bongo katika hawa watoto wa mastaa ambao wanashindana zaidi kwa muonekano sasa hivi. Unaweza kuandikia kwenye sema comment hapo, make sure subscribe na una subscribe na turn on alama notification kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.